Leo ni maalum sana kwa maana ya uchumi wa kidijitali wa Tanzania. Najua bwana sheria ametujaribu kutuambia ni namna gani ambavyo kutumia pesa taslimu ni gharama. Kama watu wote wangekuwa wanaweza kutumia pesa au kufanya manunuzi kidijitali, maana yake hiyo gharama tungeweza kuiepuka, kwa sababu anakuambia noti zinahitaji kuchapishwa, zinahitaji kusafirishwa, lakini kama tungekuwa tunafanya tu miamala kwa kutumia njia za kidijitali, maana yake tungeepukana na hizo gharama. Sasa leo benki ya NMB inaendelea kuonyesha njia, kwa sababu leo Mastercard wanatupa tuzo benki ya NMB kwa kukuza matumizi ya kadi nchini. Na tuzo hii tunaipata kwa sababu kubwa mbili. Kwa sisi benki ya NMB tumekuwa kinara katika kuongeza matumizi ya kadi nchini. Na sababu kubwa mbili, sababu ya kwanza, benki ya NMB ndio ina kadi nyingi zaidi. Tuna kadi zaidi ya milioni 3. Kwa hiyo wateja wetu wanaweza kutumia hizo kwa kufanya miamala mbalimbali. Na katika hilo tunashirikiana na watu wenzetu wa Mastercard. Lakini sababu ya pili, tumeangalia kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu, mwaka jana mwezi wa Juni mpaka mwaka huu mwezi Juni, matumizi ya kadi katika manunuzi kwenye zile tunaita point of sale, katika zile vile vituo vya mauzo yameongezeka kwa zaidi ya 100%. Sasa watu wa Mastercard wana utaratibu. Kama kuna benki ambayo itaongeza matumizi yake kwa zaidi ya 100% kwa mwaka mmoja, wanaingia kwenye kupata hii tuzo ambayo sisi tunaipata. Kwa sisi ni benki ya kwanza nchini kupata tuzo hii ambayo inatupa sisi heshima kubwa, na tumeweza kufikia kiwango hicho cha matumizi ya kadi. Nadhani mmeona kuna mikakati mbalimbali ambayo tumekuwa tukiifanya, mingine imekwishatajwa. Kwa mfano, kuna kampeni ya Master Bata ambayo pia tutaianza hivi karibuni, kwa sababu tunaelekea mwisho wa mwaka na watu wengi wanasafiri, watu wengi wanafanya shopping, waweze kutumia kadi zetu. Lakini pia tumekuwa na ile maarufu ile Fly kwenye vituo vya mafuta, kwenye migahawa, lakini pia kwenye sehemu za starehe, sehemu za baa na nini ya. Kwa hiyo yote hayo yamesaidia kufanya tabia ziendelee kubadilika, kwamba watu waendelee zaidi kutumia kadi, ambalo ndio lengo tunalotaka kuendelea, kuondokana na gharama za kutumia pesa taslimu, lakini na kuongeza usalama zaidi. Kwa hiyo sisi kama benki ya NMB tunajisikia fahari sana kuwa kinara au kuongoza njia katika kuhakikisha kwamba wananchi au wateja wetu wanatumia zaidi pesa kwa njia ya kidijitali, kwa maana hawatumii sana pesa, wanapunguza matumizi ya pesa taslimu. Kwa hiyo hilo ndio linalotuweka leo hapa. Lakini pia ndugu zetu wa Mastercard kama walivyosema, tunashirikiana nao. Mastercard wana mkakati wa kupanda miti milioni 100 kufikia mwaka 2025. Na kama alivyosema mkurugenzi Bwana Sheria kwamba benki ya NMB imeshiriki mwaka huu, kwa hiyo tumetoa na sisi miti katika hiyo initiative, tumechangia miti ambayo itakwenda kuongeza hiyo, na hii miti inapandwa dunia nzima. Kwa hiyo ni initiative ambayo ni nzuri. Tumekuwa tuna changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, kwa hiyo tunapanda miti ili kuweza kuleta tena ule uasili. Kwa hiyo miti milioni 100 ni kitu kizuri. Kwa hiyo na sisi tuliona tushiriki kupitia NMB Foundation, lakini pia kwa sababu hiyo ni kati ya nguzo moja kwenye NMB Foundation, is one of our pillar. Kwa hiyo mwakani tena tunategemea tuendelee kushiriki katika kuhakikisha kwamba Mastercard wanafikia hiyo target ya kupanda miti milioni 100 kufikia mwaka 2025. Tunashirikiana pia kuleta, tunasema financial inclusion, kuwaleta watu waingie kwenye mfumo wa kibenki.
Tumeshirikiana pia na Mastercard katika kufanya initiative ya Master Boda, mkakati wa Master Boda ambayo inawawezesha wale watu wenye bodaboda waweze kupokea miamala yao kwa njia pia ya kidijitali kwa ajili ya usalama zaidi. Na tumeona ni kitu ambacho kimepata mwamko mkubwa, lakini hilo pia niseme tunajisikia fahari pia sisi kuwa ni kama tunaongoza njia, kwa sababu sisi ndio tulikuwa wa kwanza na Mastercard kwenda kwenye grupu hilo la wajasiriamali au watu wa bodaboda. Kwa hiyo tutaendelea zaidi kuhakikisha kwamba matumizi ya pesa taslimu yanaendelea kupungua na watu wanaweza kufanya malipo yao kwa njia ya urahisi kabisa. Kwa hiyo kwa niaba ya management na bodi na wafanyakazi wa benki ya NMB nichukue nafasi hii tena kuwashukuru sana Mastercard kwa kuendelea kushirikiana nasi na kufanya kazi kwa pamoja. Naamini tutakwenda kuendelea kufanya kazi kwa pamoja ili kuendelea kutransform financial sector ya Tanzania, kupeleka zaidi kwenye uchumi ambao utakuwa ni wa dijitali zaidi. Kwa hiyo tunajisikia fahari kubwa leo kuwa hapa, na niseme tu nitoe wito kwa wateja wa Tanzania waendelee kuitumia benki yao ya NMB, waendelee kufungua akaunti na benki ya NMB ili waweze kufaidika na huduma hizi za kadi hizi za Mastercard ambao tunashirikiana nao, lakini pia waweze kujipatia huduma nyingine nyingi bora ambazo zinatolewa na benki ya NMB. Ni benki ambayo ina benki hii ni benki ambayo iko kila sehemu, kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kufanya nayo biashara au miamala, au ni rahisi sana kukuhudumia kwa sababu tuko karibu yako.